Lakini pia katika mambo yasiyofaa wanawake wa Kiislamu katika maharusi yetu ni mambo ya ubaguzi kwa mnavyoalikana, hasa kwenye vyakula vya walima, ni katika mambo yasiyofaa. Katika munkarati, katika afrah na maharusi zetu ni da'watul aghniya wa dhawil jah fil walaim wa tarkul fuqara, ni kule kuwaalika kwenye maharusi yetu matajiri au watu wenye vipato na watu wenye vyeo, ndio wakaalikwa hapo, zikaandaliwa kadi nzuri nzuri, wakapewa watu wenye uwezo na watu wenye vyeo, lakini wakaachwa wale mafakiri. Una jirani yako hapo, kwa kuwa hana kitu wala habari humpi, mwenyewe umechagua watu wako, wale wakubwa wakubwa, wale watu wazito wazito. Hili jambo ni jambo la munkar, na walima kama huu hauna baraka. Kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sahih Muslim, hadithi ya Abi Huraira, anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sharru ta'ami ta'amul walima, chakula kibaya kabisa, chakula cha shari ni chakula cha walima ambao yud'a ilaiha al-aghniyau, wanaalikwa kwenye walima huo, chakula cha harusi hicho, wanaalikwa katika walima huo matajiri, wayumnauha almasakinu, na wanazuiliwa walima huo maskini. Kisha akasema Mtume sallam, waman lam yajib ad-da'wa wala waman lam yujib ad-da'wa faqad asa al-Qasim sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na imekuja katika baadhi ya riwaya faqad asa Allah wa rasula, na yule ambaye hakuitikia wito, mwaliko wa walima baada ya kualikwa, basi amemuasi Allah na mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, au kama qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hilo ni jambo baya, na haya mambo yako hivi sasa, ubaguzi huu upo, na hasa mambo ya huko maholini, watu wabaguana mpaka kwenye kukaa. Kuna high table yaambiwa wamekaa hapo mabwana wakubwa, viti vya mbele watajwa, kuna watu fulani hebu waje huku, kuna watu fulani waje huku. Watu wanapangana kwa ule utajiri na uwezo na vyeo, alafu wale hahehohe wanawekwa kajamba nane huko, tena wanarundikwa kama mizigo. Pengine kiti kimoja mwambie mkae watu wawili, hicho chakula pia mwaletewa sahani moja, mwambie haya mtakula hapo, sahani pia zimeisha. Maji pia pengine msipate wala vinywaji. Kuna ubaguzi katika baadhi ya harusi za Waislamu. La, sisi ni ndugu, na hawa watu mafukara, hawa watu wasio na kitu, kuwa kirimu ndiyo kuna baraka. Mtume SAW salam anasema innama tunsaruna wa turzaquna bidhuafaikum, kwa hakika nyinyi Waislamu mnanusuriwa nyinyi na mnaruzukiwa kwa wale wadhaifu wenu, kwa zile dua zao. Mtu akaja pale hana kitu, huo wali pia hauoni, labda siku za Idi, akafika pale ukamwandalia kama ni biriani ya kala, akapata soda yake, akapata maji yake, akanyanyua mikono yake, alhamdulillah. Asingeweza kupata chakula kile kama hakuja kwenye harusi yako. Wewe waona kuna kheri kiasi gani? Unawaita watu, unawalika watu ambao kwanza wala hawahitaji hicho chakula, zaidi watakuja pale kutoa makosa tu, kuangalia madhaifu. Wale una chumvi nyingi huu, wewe uonaje? Alafu nyama haijaiva hii, maneno ya kutia dosari tu, hawana shukurani. Sikwambii ikiwa wamekuchangia ndio utakoma. Kama uligawa kadi ukachangiwa hela, mpaka zile hela zao wazile kwanza, waone umeandaa nini. Mbona hamna ndizi bwana? Mbona hakuna matunda? Buffet hii imekuwa buffet haina matunda, kuku wachache hapa, umetujazia maspageti tu, mbona hakuna kuku? Kwa sababu ni watu ambao wanachagua, wana uwezo. Hatusemi kwamba tusiwaalike kwenye harusi zetu watu wenye uwezo. Tuwaalike, lakini tusiwasahau ndugu zetu maskini na mafukara, majirani zetu, jamaa zetu, tuwaalike na wao, ndiyo furaha na ndiyo baraka. Kwa hiyo huu ubaguzi huu kwenye harusi usiwepo.
Kuna ubaguzi siku hizi mpaka kwenye sare wanazovaa watu maharusini. Kuna sare za matajiri, kuna kitambaa hicho upewi mtu wa njaa, kitambaa maalum utaona wamekata wale watu wazito wale. Sasa waingia harusini, mbona kuna sare hii? Waambie hiyo ni sare ya wenye nazo, hiyo utaiweza? 10,000 hiyo. Watu njaa njaa wapewa vijora kule vya 500 500. Vaeni. Tusifanye ubaguzi huo.